Hi, my name is James Leonard. Napenda kukaribisha tena katika channel yangu ya SHADOTUBE. Kwa wewe ambao hujasubscribe, please ningependa subscribe. Lakini pia napenda kusema asante kwa wale wote ambao wamesubscribe kwenye channel yangu. Shukrani sana. Kwa sasa na subscriber 1000 ndani ya YouTube channel yangu. Napenda kushukuru sana sana sana. Kitu cha pili ambacho kimeleta hapa siku ya leo ni kwamba nimekuja kukuelekeza kitu ambacho kitakusaidia kulinda simu yako. Tunajua ni vijana wengi wanaendelea kununua simu wanazozipenda na wanazozitaka kwa muda wanaotaka wao. Lakini umeshajiuliza wakati unapopoteza simu ni njia gani utaitumia kuweza kupata simu yako? Njia pekee ambayo Watanzania wengi huitumia ni kwenda polisi, na kwa wenye bahati huwa wana details za simu zao kama email number na details zingine ambazo wataulizwa huko polisi, lakini wengine kwa bahati mbaya huwa hawana kabisa chochote cha kuwasilisha polisi. So inakuwa ni kazi kubwa sana kuweza kutrack simu zao na kuweza kuzipata. So leo nataka nikupe maujanja na kitu gani ambacho unatakiwa kutumia ili kuweza kuipata simu yako. Cha kwanza, unaponunua simu yako unatakiwa ufanye vifuatavyo. Moja, uwe na email ambayo unajua password yake. Usiwe na email ambayo huelewi. Moja, email huwa unafahamu password yake. Cha pili, namba yako ya simu ambayo unaipendelea kuitumia. Cha tatu ni detail za email yako huwa unazifahamu vizuri. Kinachotakiwa sasa, kinachofuata baada ya kuwa na hivyo vyote muhimu ambavyo unavifahamu vizuri na details zako unazifahamu, baada ya kuwasha simu zako na kuweka line yako, utashauriwa usign up simu yako. Huwa tunaingiza email, tunaweka password za email yetu, tunafungua akaunti mbalimbali kwa kutumia simu yetu, lakini tunasahau kutunza vitu muhimu. So kama umeshawasha simu yako sasa, baada ya kununua, umejaza email, umeweka password, ni nini ambacho unatakiwa kukifanya ili kulinda simu yako na akaunti zako? Kuna vitu vikuu viwili ambavyo unatakiwa kuwa navyo. Cha kwanza, unatakiwa kuwa na Google Find My Phone kwa wale wenye Android. Ukishakuwa na Google Find My Phone, sign up kama kawaida, email yako ambayo unaifahamu details zake zote, kila kitu utakachoulizwa ndani ya Google email, ningependa ujaze kama inavyotakiwa. Cha pili, unatakiwa uwe na Google Authenticator. Hii itakusaidia kulinda social media zako pale ambapo kuna mtu anataka kukuhack. Ukiona mpaka mtu anaweza kukuhack ndani ya social media yako ni kwa sababu ameguess password au amefahamu password yako. Anaweza akaingia akafanya chochote, akapost au akaifuta social account yako. Lakini unapokuwa na Google Authenticator huwa inakupa taarifa kama kuna mtu anajaribu kulogin ndani ya account yako. Ndio maana mara nyingi wanaofahamu hivi vitu wanasisitiza kuwa na application ya kulinda simu yako ambayo ni Google Authenticator. Ndio kwa Android ni zipo nyingi, Google wanayo ya kwao, Microsoft wanayo ya kwao, na Google pia wanayo ya kwao. Microsoft, I don't know, tusende huko, ila leo nitakuletea application ambayo inaitwa Google Authenticator. Ipo ndani ya Play Store, utaingia, utaidownload, utajaza details zako zote. Kukusisitiza kwamba ni muhimu kutunza details zako ni kwa sababu hebu jaribu kwamba baada ya kujaza details zako zote, jaribu kuficha simu yako au kuweka simu yako mahala fulani, alafu tafuta simu nyingine, ujaribu kuitafuta simu yako kwa kufuata process za kutafuta simu yako kama utakavyoulizwa. Kama details zako ulizisave vizuri pembeni kwa kuzingatia nilichokwambia awali, utapata simu yako. Lakini kuna baadhi ya maswali utaulizwa ndani ya hiyo Google Find My Phone ili uweze kujaza maswali detail ambazo zinahitajika ndani ya hiyo simu ambayo umeweka pembeni, ukashindwa. So jitahidi sana kutunza kumbukumbu ya simu zako. Ili kulinda simu yako pindi inapopotea na kuipata kirahisi, tunatumia Google Find My Phone, ndo application ambayo tunaitumia. Pia ni software ambayo unaweza kuingia kuanza kuangalia simu yako ipo sehemu fulani. Na ili kulinda social media account zako zote, haijalishi ni Instagram, ni TikTok, ni WhatsApp, ni Google email, haijalishi ni social media gani unatumia, ili uweze kuilinda kisahihi, unatakiwa utumie application ya Authenticator, Google Authenticator, ambayo itakusaidia wewe Kulinda social account zako zote. So asante.